E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu ameweza bwana leo kufunguka vitu vingi sana kama nilivyokuambia kwenye Zuchu Imbeju Masterclass. Sasa hapa bwana Zuchu anazungumzia kuhusiana na swala zima la yeye kuwa kwenye record label, ambako Zuchu anasema yeye ni biashara kubwa na biashara kubwa lazima iwe na watu ambao wanaweka pesa zao pale ndo biashara iweze kwenda. So anasema yeye ni biashara kubwa, hawezi kuwa peke yake. Zuchu anasema hata akitoka kwenye record label ya Wasafi ataenda kwenye marecord label mengine makubwa kama Makina Son na marebo mengine na marecord label mengine, lakini hawezi kufanya muziki bila kuwa under record label. Ambako Zuchu anasema kuna watu huko wana waibua wasanii wao na kudai kuwa Zuchu kama kweli yeye anajiweza atoke kwenye record label, muone fulani yeye hayuko kwenye record label, ndio maana Zuchu naye kama kweli anajiweza atoke kwenye record label alafu ashindane na mtu fulani. Hapa nadhani Zuchu alikuwa anamsema moja kwa moja kuwa kuna watu ambao wanasema kuwa Nandy yeye ndo msanii mwenye mafanikio na msanii ambaye anajiweza kwa sababu yuko nje ya record label. Lakini sio Zuchu ambaye yeye anabebwa na record label. So Zuchu anasema kuna watu ambao wananidogosha kisa tu niko kwenye record label, pasipo kujua kuwa mimi ni biashara kubwa, lazima niwe kwenye record label. Na anasema hawezi kufanya muziki akiwa peke yake katika maisha yake yote. Akitoka kwenye record label ya Wasafi ataenda sehemu zingine, wana Sony na sehemu zingine, lakini hawezi kufanya muziki peke yake. Kwa hiyo hawa ambao wanamtumia Nandy kumdogosha Zuchu, Zuchu anasema wakome mara moja. Tumsikize hapo.
Kuna swali liliulizwa jana, kwa nini industry yetu haina wasanii wakubwa? Wengi wao ni wasanii wa TikTok na mitandao, kwa sababu hawana watu wa kuwawekezea. Na Tanzania tumejijengea mentality ya kwamba meneja ni mtu wa kukuibia au lebo ni watu wabaya. Mdogo wangu, kakaangu uliyekaa huko, haiko biashara kubwa duniani inayofanywa na mtu mmoja afu akaifanya peke yake. Hiyo sio biashara kubwa. Mimi ni mfano wa wasanii ambao watu wengine wakitaka kukuzwa na hizi online media hunitumia mimi kama mfano kutaka kunidogodesha vile niko kwenye lebo. Huyu yuko independent, huwezi kumfananisha na huyu anabebwa. Sasa mimi nitoe tamko, mimi ni biashara kubwa. Haitokuja kutokea siku mimi nisiwe kwenye lebo. Nikitoka Wasafi, rafiki yangu Shamira yule pale anajua, nitakuwa Universal, nitakuwa Sony, nitakuwa Warner. Sitofanya biashara yangu peke yangu kwa sababu mimi ni biashara kubwa. No matter, haijalishi ninaingiza kiasi gani. Mimi nikitaka kufilisika leo hii, niifanye biashara yangu ya mziki mwenyewe. Kwa sababu kwenye mziki uwekezaji unaotakiwa sasa hivi sio wa mchezo mchezo. Kwa hiyo kama wewe unajijua unataka kufanya biashara, usikubali kufanya karia yako mwenyewe. Unaweza ukaanza mwenyewe, lakini ukiletewa madili mezani, fanya research nzuri ya mikataba, ingia mkataba, shikwa mkono, ondoka. Hatuna muda wa kupoteza, muda haukusubiri. And in fact, kwa nini nyinyi mna struggle au kwa nini sisi tuna struggle? Ni kwa sababu kwa bahati mbaya nchi yetu haina investors wengi wa kwenye muziki. Kwa hiyo kuto kuwepo lebo na kuwepo na independent artist wengi Tanzania sio sifa ya kujisifia. Wachambuzi sijui kama sio sifa ya kujisifia. Hiki ni kitu cha kukisikitikia kwa sababu vijana wengi wanakosa nafasi, vipaji vinakufa, hawana watu wa kuwashika. Kwa hiyo msiogope kuingia mikataba na lebo.
Especially ukiwa umefanyia research mkataba wako, umeuchukua, umeupeleka BASATA, umeshauriwa, umetoa vipengele, usiogope.
So kama ambao tutoka kumsikiliza huyu anasema kweli kabisa, akili kubwa sana msanii wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia riziki, kwa sababu kwamba best one akili, akili nyingi, confidence kama yote na fighter, kwa sababu kwamba wewe hutoki kwenye lebo anytime soon, kwamba wewe hutoki kwenye lebo anytime soon, labda tu uachwe na uachike, ila kutoka kwenye lebo anasema hilo sahau, kwa sababu kwamba pole kwa maumivu, Zuchu anakuumiza sana. Yeye anasema Zuchu amejua kupandisha watu BP leo, anasema mnapumulia gesi, kwa sababu kwamba sasa inakuhusu nini hata kama asipotoka anytime soon, kwa sababu kwamba maumivu yawe yanawapita kwenye moyo hivyo hivyo. Anasema Zuchu endelea kuwaumiza, maana bado anapumua. Sasa kwamba chiki sasa kwamba huko kuku imekushinda kimawazo, hata kuku imekushinda kimawazo. Huyu anasema kwamba huo ni wivu tu na huwa haufichiki. Huyu akasema pia kwamba kabisa analinda brandi ya mumewe, amkosoe aone kama haachiki. Sasa huyu hapa anasema maneno ya Zuchu ni ya kulinda brandi ya mumewe, akosoe aone kama haachiki. Huyu anasema I'm so proud of you my baby, kwa sababu kwamba asante sana Queen, Beauty with Brain, mashallah, kwa sababu kwamba huwezi toka kwenye lebo, yeye ndiyo mwenye lebo mwenyewe, hawezi toka kwenye lebo cause yeye ndo mwenye lebo mwenyewe. Kwa sababu kwamba wafanyabiashara hao, kwa sababu kwamba ukiachana na lebo, wewe ni mke wa bosi mwenye lebo, kwa hivyo huwezi kutoka kwenye hiyo lebo. Kwa sababu kwamba akili kubwa sana, well done. Kwa sababu kwamba kuna mtu atabisha nje penyewe, wasanii karibia wote wakubwa unaona kabisa wako kwenye lebo. Kwa sababu kwamba pointi sana Zuchu, mfano kipaji cha Amber Lulu kinapotea sababu hana wa kumsaidia. Ruby waga ananiuma mno. Huyu akaja akasema kuwa sema watu hawajui muziki, maana kama unajua muziki ungeshajua kwa nini Rema hajatoka kwa Don Jazzy hadi leo na anapokea asilimia 30 tu, akili kumkichwa. Kwanza kwamba weza uone Juni Julai. Huyu akaja akasema kwamba utatokaje hapo wakati ushaolewa? Kwa sababu kwamba Zuchu sauti yako mashallah. Kwa sababu kwamba sasa wewe ndo mama mwenye lebo, unatokaje? Labda uachike. Huyu anasema kwamba ataachika. Ameanza kutukana na hapa. Sasa kwamba muongo wewe Mondi, mbona anajiongoza mwenyewe bwana? Huyu anasema hujui kama Simba ako Wana Music au umeingia lini Insta? Huyu anasema kwamba kama sikosei yuko na usaidizi na kwamba yuko na usaidizi wa Wine Music Group. Anasema fanya research kabla hujacheka. Kwa sababu kwamba Diamond yuko kwenye lebo, asilimia 97 wasanii wakubwa unaowaona wewe duniani kote wapo kwenye record label. Huyu ni Liza Krask. So amemjibu huyu shabiki aliyedai kuwa mbona Diamond anajiongoza mwenyewe. Liza akasema Diamond yuko kwenye lebo, asilimia 97 ya wasanii wakubwa unaowajua wewe duniani kote wako kwenye record label. Mimi nikisema watesi wa Zuchu wote ni zero brain, mnaona sasa. Yeye anasema kwamba mshazoea kudanganywa na Wasafi. Si washangai mnataka dunia nzima ibaki Wasafi. Hiyo kitu ni ngumu jamani, mjifunze kwa nchi zingine. Sawa, endeleeni kupambana na uongo. Acheni wengine nao wafanye kazi wapate kipato kwa familia zao. Bye. Kwa sababu kwamba hakuna cha watesi bali kilichopo sasa hivi, miaka ijayo wasanii wote waingie bungeni, mziki wamwachie Mondi na Zuchu, kazi imeisha hapo. Vipi Tanzania imebaki na wasanii wawili na wasanii wengine waingie bungeni, tutawachagua huko. Haya bwana, kwa sababu kwamba pointless kabisa. Hayo ndio madini watu wamekuja kulipia hela zao kusikiliza. Huyu anasema haya, akili kisoda, ulisikia wapi madini yanatolewa nje bure? Anasema kwamba hizo ni highlight tu jamani, shule mlikimbia wenzenu. Kwa sababu kwamba tatizo wa Tanzania ni wabinafsi sana. Waambie hakuna mafanikio ya mtu mbinafsi anayetaka awe mwenyewe Na atoke mwenyewe bila watu wengine kushare neema hizo. Hakuna mafanikio ya hivyo. Yeye anasema ndo maana utaishia kwenye comment section ukichukia watu wana mafanikio bila we kufanikiwa, utaishia kuwatazama tu. Okay.